E bwana, mambo vipi? Hii ni Goal 255, mtaalamu wako hapa Mwaki Msafi. Leo nimedondoka Dar es Salaam na nikasema sio vibaya wanangu wa kitaa nimtafute director mkubwa Afrika hii, director namba 1 Tanzania, Hanscana, mtaalam kabisa, atupe mawili matatu kuhusiana na game Leo wawekezaji tunatoka vipi? Hichi kinachoongelewa hapa huenda kikawa rili, huenda kisiwe rili, sijui unaelewa. Kwa hiyo kitakachoongelewa hapa sio assurance kwamba ni 100%, hapana. Akili zitakazotoka hapa changanya na akili zako. Nikwambie ukweli, nimepambana sana kukutana na director namba 1 Hanscana, mtu mbaya. Mambo vipi brother?
Bwana shwari vipi?
Ni unyama?
Unyama.
E bwana, leo tunatoka vipi sisi wawekezaji? Tupe hata kitu kidogo tu cha leo wawekezaji.
Kwa leo. Kwanza kabisa leo kuna game nyingi sana ambazo za uhakika.
Yeah.
Kama kuna game ya ligi ya Portugal, Braga anacheza na Moreirense sijui. Lakini game Braga lazima ashinde, kama sio kushinda basi double chance, lakini kufungwa hatoweza. Lakini kwa upande wangu mimi nitampa Braga apate goli, maana yake Braga akipata goli moja kwa mujibu wa kampuni za kamari hapa ana odi ya 1.26, si ndio? Braga kupata goli moja, lakini uhakika zaidi Braga au draw, yani double chance. Game nyingine ambayo naona kabisa ina kibunda hapa ni FC Porto na Rio Ave. Kabisa FC Porto sio timu ambayo naikubali kwa sababu FC Porto ni timu ambayo ishanichania sana mikeka sana, lakini pamoja na kunichania mikeka mara nyingi sana FC Porto kutoka bila bila ni ngumu, lazima atapata goli. Unaweza kumdouble chance FC Porto hawezi kufungwa pia. Unaweza kumpa goli moja FC Porto, ukimpa goli moja ana odi 1.10, unaelewa? Ukienda Uturuki kuna mechi ya Galatasaray leo anacheza na Gaziantep. Galatasaray hii mechi si rahisi kwake na pia si ngumu kwake. Unaweza kumdouble chance Galatasaray, lakini kama una tamaa zaidi unaweza ukaipa game goli mbili na odi nyingi na odi 1.12. Watu wengine kama unavyojua Galatasaray ni timu ambayo ya nipe nikupe, inaweza ikatoa GG vile vile, lakini ukimdouble chance unaweza ukapata matokeo mazuri zaidi, usio na tamaa. Game nyingine ambayo siwapendi ni kina Ronaldo, Al Nassr wanacheza. Al Nassr mimi naona kama na yenyewe pia ni wakamalia, kwa sababu haiwezekani timu na wachezaji wazuri alafu usipate matokeo. Al Nassr anacheza leo, unaweza ukamdouble chance au draw, yuko nyumbani anaweza asifungwe, lakini Al Nassr sio mtu wa kuaminika sana. Kitu ambacho naweza nikakiona pia unaweza ukaipa goli mbili na odi ya pointi moja, pointi moja, pointi moja tatu Al Nassr. Kuna huu namna nili. Mtu mwingine ambaye namuonelea leo anaweza kufanya chochote ni Chelsea. Sidhani kama Chelsea anaweza akapoteza mechi ya leo. Mimi nahisi kabisa Chelsea leo anashinda. Kwa watu ambao mnajua Chelsea kwenye condition gani leo anashinda. Lakini pia leo kuna Netherland, ile daraja la pili, Netherland wadogo wanacheza. Kama unavyojua ligi ya Netherland mzee wangu lazima ipate magoli. Unaelewa? Kuna Jong Ajax wanacheza, kuna Jong AZ Alkmaar wanacheza, hao wote ni watu wa jijini, watu wa magoli. Unaweza katia over 1.5 ligi nzima ni mechi tatu tu. Mechi zote zote ukazipiga over 1.5 kuna kitu utakipata. Kwa hiyo nadhani mimi kwa upande wangu naiona hela upande huo. Sijui nyinyi mnaiona wapi mzee wangu.
Asante sana director namba 1 Tanzania hii, Hanscana, mtu mbaya, mzee wa machupa mabovu kabisa. Yeah man, wawekezaji, mimi nimetoka na mwendo wa over. Endeleeni kuniona mimi muoga, ni mwendo wa kuwalinda, mwendo wa magoli, kwa sababu hela ni ngumu. Sitaki utani kabisa na Kanjibai. Hii ni Goal 255. Nataka nisikie tu kwake mwekezaji wa kushoto hapo Lucas Swahili, yeye katuandalia game gani siku ya leo? Natamani kusikia tu game moja kwake. Yeah man bro.
Mi nadhani leo sitakuwa na mechi nyingi, na mechi tatu tu. Kila alichosema ndugu yangu Hansi hapa nadhani kiko sahihi. Ila mimi nimesuka mkeka wa odds tatu hapa. Na mkeka wangu ni kuweka goli mbili kwa Sporting Braga, yani over 1.5 mechi nzima, magoli yapatikane kokote. Mechi ya pili ni Lazio na Cagliari, ambako kama ilivyo ada Lazio ni anaruhusu sana magoli, lakini mechi anahitaji Kwa nimeweka over 1.5 pia ina odds 1.29. Mechi ya tatu ni Chelsea na West Ham. Nimemlinda West Ham kwa goli 3. Chelsea yuko kwenye form, I mean hayuko kwenye form ila anahitaji hii mechi. Kwa naamini atafungwa ila ataruhusu magoli. Kwa hawezi kuenda handicap kubwa. Kwa nimempa handicap ya goli 3 West Ham, maana yake asifungwe zaidi goal difference ya goli 3. Yaani unamhandicap goli 3 West Ham. Na mechi ya mwisho ni FC Porto na Rio Ave. FC Porto nimempa apige kona nyingi kuliko Rio Ave. Yaani FC Porto aongoze kona kwa Rio Ave. Kwa sababu naamini hii ni game ngumu kwa FC Porto kwa sababu yuko away, lakini anahitaji hivyo atashambulia sana kwa atakuwa na kona nyingi. Utapata odds jumla 3.17. Yaani muunganiko wa odds 1.37, 1.29 kwa Lazio, 1.39 kwa West Ham handicap na away kupata kona nyingi FC Porto na odd 0.29. Jumla odds 3.17. Usiache kuweka huo mkeka. Usiache kuweka huo mkeka, naamini utakuwa umeokota kabisa. Tutaweka kodi za huo mkeka za kodi hatutaweka, lakini kokote uliko unaweza kujaribu hizo mechi ambazo nimekutajia.
Yeah, man, asante sana brother. Hii ni Goal 255 na nikwambie tu ukweli, Wanyamwezi wote tuna beti na soka beti. See you next time, tukutane usiku wa kwa wakala, usiku wa michuzi. Yeah, man.